Mnaelewa mfalme wa kwanza wa Israeli aliitwa Sauli. Sauli wakati wa utawala wake akavamiwa na Wafilisti, jeshi la Wafilisti likiongozwa na Goliati. Tunaelewa hiyo story katika Samueli wa kwanza sura 17, habari inaeleza. Akatokea kijana anaitwa Daudi akamuua. Baada ya Daudi kumuua Goliati, wanawake wakajikusanya wakaanza kuimba mitaani, Sauli ameua 1000, lakini Daudi ameua 10,000. Kwa hiyo ghafla Sauli akaanza kumchukia Daudi. Wakati huo Sauli alikuwa ameshasema yeyote atakayemuua huyu Mfilisti, kwanza nitamuoza binti yangu, atamuoa binti yangu, atakuwa mkwe. Lakini jambo la pili, ukoo wake wote hautalipa kodi. Lakini jambo la tatu, familia lazima itajirike. Si baraka nyingi hizo zinakuja. Alipomuua kweli akamuoa binti yule anayeitwa Mikali. Kwa hiyo akawa mkwe wa Sauli. Lakini zile nyimbo zilipoimbwa, Sauli akakasirika, akaanza kumchukia Daudi. Kumbe katika familia ya Sauli kulikuwa na shemeji yake aliyeitwa Jonathan. Jonathan ni mtoto wa Sauli ambaye ni kaka yake na Mikali, akampenda sana Daudi. Kila mara Sauli akipanga mipango ya kumuua Daudi, Jonathan anakuja na muibia siri. Sababu Jonathan alikuwa mstari wa mbele jeshini. Anamwambia ukiona tunafanya hivi fanya hivi, ukiona tunafanya hivi. Akayaokoa maisha ya Sauli. Baadaye akaokoa maisha ya Daudi. Baadaye Sauli alikufa, kwenye utawala akaingia Daudi. Na wakati huo na Jonathan alikuwa amekufa. Daudi alipoendelea kutawala, ametawala, ametawala, sababu Daudi mwenyewe ametawala miaka 40. Katikati ya utawala likamjia wazo kwamba miaka ile nikiwa na windwa na Sauli, kuna jamaa aliwahi kuwa ananisaidia sana, aliyeitwa nani? Jonathan. Akaanza kutafuta ni nani wa familia ya Jonathan niweze kumsaidia. Sasa tusome haya maelezo. Kumbuka huyu mtu alikuwa kwenye familia ya kitajiri. Huyu mtoto wa Jonathan, maana yake alikuwa ni mjukuu wa mfalme, lakini anaishi maisha mabovu. Mjukuu wa mfalme Sauli ambaye ni mtoto wa Jonathan anaishi mazingira mabaya, anatunzwa kama maskini. Lakini baba yake alifanya jambo jema ambalo halijakumbukwa. Kumbe tunapoomba Mungu, Mungu naomba unipe baraka zangu, kitu kingine ambacho Mungu anakifanya ni kukutanisha na watu sahihi watakaoinuka na maono yako. Ngoja tusome hapa Samueli wa pili sura ya 9 mstari wa kwanza. Kisha Daudi akasema, umepewa unataka kusoma? Soma. Twende kwa haraka.
Kisha Daudi akasema, je, amesalia mtu mmoja katika nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema kwa ajili ya Jonathan?
Kwa ajili ya Jonathan.
Palikuwa na mtumishi mmoja wa nyumba ya Sauli, jina lake Siba. Basi wakamwita aende kwa Daudi, na mfalme akamuuliza, wewe ndiwe Siba? Naye akasema, mimi mtumwa wako ndiye. Mstari wa 3 inasema, mfalme akasema, je, hakuna hata sasa mtu yeyote wa nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema ya Mungu? Siba akamwambia mfalme, Jonathan anaye mwana hata sasa aliye na kilema cha mguu.
Mtoto wake huyu, mtoto wa Jonathan ni kilema cha mguu.
Mstari wa 4 nasema, mfalme akamwambia, yuko wapi?
Yuko wapi?
Siba akamwambia mfalme, tazama yumo katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lo Debari
Yaani huyo anakaa kwenye nyumba ya mtu, sio kwao. Anakaa kwenye nyumba ya nani?
ya mtu.
Ya Makiri. Yaani Makiri kamchukua kamtunza, wakati baba yake alikuwa ni amiri jeshi mkuu na babu yake alikuwa ni mfalme. Alitakiwa aendelee kula mali za babu yake na baba yake, lakini kafika mahali na maisha magumu mpaka anatunzwa.
Basi mfalme Daudi akatuma watu Akamwondoa katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari.
Ehe.
Basi Mefibosheti
Huyo mtoto aliitwa Mefibosheti. Ehe.
Yonathani mwana wa Sauli akaenda kwa Daudi, akaanguka kifudifudi, akasujudu. Daudi akasema, Mefibosheti, naye akaitika, mimi hapa mtumwa wako.
Ehe.
Daudi akamwambia, usiogope, maana bila shaka nitakutendea mema kwa ajili ya Yonathani baba yako, nami nitakurudishia mashamba yote ya Sauli baba yako, nawe utakula chakula mezani pangu daima.
Ndio. Jamani, mnasikia huyo mtu alikuwa anaishi mahali pa kutunzwa, maskini, mbovu wa mguu, hana kwake. Ghafla ghafla maisha yamebadilika. Jamani, si mmesikia haya? Huyo aliitwa nani? Mefibosheti. Mfalme mwenyewe Daudi anamwambia, wewe mashamba yote ya baba yako narudishiwa, utakula chakula cha ikulu. Yaani kama ni kula, manake na bima ya ikulu ndio itakayokutibisha. Maisha yako kuanzia sasa yamebadilika. Endelea kusoma pale mstari wa 6.
Mstari wa 8.
Mstari wa 8.
Akasujudu akasema,
Nani huyo anasujudu na kusema?
Mefibosheti, mimi mtumwa wako ni nini
Mefibosheti. Mimi mtumwa wako ni nini?
hata ukamwangalia mbwa mfu kama mimi?
Hebu subiri kidogo. Jamani, mnaona mtu anajidharau mpaka anafikia hatua ya kujiita yeye ni nani? Nani?
Mfu.
Mbwa mfu. Hivi kweli umeshapewa ahadi na mfalme, wewe bwana utarudishiwa mashamba yote ya baba yako, utakula chakula cha ikulu, utapata huduma ikulu, kwa sababu baba yako alinitendea mema, lazima ule matunda ya ufalme wangu. Alafu bado uendelee kujiita mimi ni mbwa mfu. Hivi kuna Wakristo wanafanana na Mefibosheti jamani? Kuna Wakristo bado wanafanana na Mefibosheti? Bwana amekuambia njoo kuna baraka, alafu unasema mimi, unaniangalia mimi ni kitu gani? Mimi takataka, mbwa mfu, yani hata kubweka siwezi. Mimi nasema wewe sio mbwa mfu kwa jina la Yesu. Kama unanielewa vizuri, nasema wewe sio mbwa mfu katika jina la Yesu. Baraka ambazo Daudi anazitoa kwa Mefibosheti zinamuonyesha Mefibosheti ni mtu wa maana. Mefibosheti ni mtu wa thamani. Kinachomfanya Mefibosheti awe mtu wa thamani ni kwa sababu ya baba yake. Daudi aliyekuwa amemsahau Mefibosheti, kwa wakati wa Bwana amekumbukwa. Na mimi niseme hivi, 2024 kuna watu uliwatendea mema wakakusahau. Jamani, sawa sio sawa? Kuna watu uliwatendea mema wakakusahau. Kuna na wengine walishaondoka huko, walishasahau kwamba uliwahi kuwatendeaga mema na wakafanikiwa miaka hiyo. Nasema wakukumbuke kwa jina la Yesu. Wakutafute kwa sababu wamekukumbuka kwa jina la Yesu. Na wewe ujikubali, usijione kama Mefibosheti, usijiite ni mbwa mfu, kwa sababu tunayaweza mambo yote katika yeye anayetutia nguvu. Piga kelele, sema amen. Piga kelele, sema amen. Mstari wa 9 anasema, ndipo mfalme akamwita Siba mtumwa wa Sauli, akamwambia, mali yote yaliyokuwa ya Sauli na ya nyumba yake nimempa mwana wa bwana wako. Maana yake nimempa Mefibosheti. Bwana akupe mali, Bwana akutajirishe, Bwana akuinue, Bwana akufanikishe, Bwana afungue milango yako ya uchumi, Bwana akutengenezee milango ya kutoka, Bwana akukutanishe na watu wanaweza kukusogeza mbele. Iwe hivyo kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu piga mkono juu mwenzako, mwambie mimi sio Mefibosheti Bwana. Mwambie sina akili kama Mefibosheti. Mwambie mimi najua nimebarikiwa kutawala. Sema amina. Ninachosema hapa ni nini? Hofu. Hofu inaweza kukufanya ujione hufai, ukajifanya uone hufai. Anza kuondoa hofu ya adui, ujikubali. Sema amen. Sema amen.
Usiwe kama yule mtu anataka kupanda ndege anavua viatu. Sasa akavua viatu, ndege ikapaa. Hii alivyofika anashuka anauliza viatu vyangu viko wapi? Kumbe kaviacha airport ya kule. Anaogopa tachafua ndege ya watu. Unapanda na viatu vyako kwa jina la Yesu. Maana sisi sio kina Mefibosheti, ni watoto wa mfalme. Sisi ni watoto wa mfalme. Nasema sisi ni watoto wa mfalme. Ninawaombea baraka na kuinuliwa katika jina la Yesu aliye hai.